Jamii ya Wapemba imeomba serikali kupiga hatua zaidi katika kuwawezesha kupata stakabadhi muhimu kama vile vitambulisho na vyeti vya kuzaliwa, huku mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yakiomba serikali kuwashirikisha katika kufanikisha hilo. Fatuma Bugu anaarifu zaidi.
Baada ya kutangazwa kuwa raia kamili wa Kenya mnamo Disemba 12 na Rais William Ruto, furaha si haba ilishamiri kwa jamii ya Pemba, hasa baada ya kuhangaikia nafasi yao kwa miaka.
Tunajisikia tuko sawa, tunajisikia tuko Kenya, tunajisikia kwamba kama ambaye
Leo basi namzaa mtukufu Rais Ruto, nikamwita Ruto Abdalla, jina la mume wangu.
Serikali haijaweza 20 kwamba hoja.
Also tuhakikishe hapa mashinani zile vyeo.
Kenya Human Rights Commission wameitaka serikali kuwashirikisha katika kufanikisha
Ya kwamba ipate kushirikiana na mashirika yasiyo ya kiserikali, kwa sababu hii safari tumekuwa tukiitembea kwa pamoja, wapate kuweka mikakati ambayo inafaa.
Jamii ya Wapemba imekuwa ikipitia hali ngumu, wengi wakilazimika kujikana kutokana na jina Wapemba.
Ilikuwa ukitembea tuseme kama Mombasa, ukiuliziwa ni mkabila gani, unaweza taja kabila ambalo kwamba hata sio lako, kwa sababu unaogopa kujiita Mpemba kwa sababu huna uhuru.
Sisi alikuwa hatuna uraia, ndio maana watu wakawa wanakuja kutuibia hii ardhi. Kwa sababu hiyo tunamuomba mheshimiwa swala hili alifuatilie.
Aidha, jamii hii yenye idadi ya watu takriban 7,000 ina matumaini kuwa sasa itaweza kumiliki ardhi walikofurushwa awali na hata kupata nafasi za ajira iwapo tangazo la rais litazaa matunda. Fatuma Bugu, NTV, Mombasa.